Kwa sababu majina yako yako na admire majina yako, yani nashangaa. Mstaafu Forum, alafu Kigoda cha Mstaafu.
Yes.
Nafikiri katika product ambazo nzuri ambazo zina, nafikiri katika product zangu mimi bora ni hizo Mstaafu Forum, alafu Kigoda cha Mstaafu.
Yes. Kigoda cha mstaafu.
Kwa hiyo kitabu nacho nika Kigoda cha Mstaafu.
Cha mstaafu.
Kule kinaelezea kwa faida mtu ambaye hajakipata.
Naam.
Kule kinaelezea hatua za kujipanga kabla hujastaafu, ukiwa bado mfanyakazi, vitu vya kuzingatia, na hata ukistaafu zile unazopokea ili uweze kupata, uweze kuwekeza nini, uwekeze wapi, si ndio?
Sawa.
Majina yako na kuna na nyingine ambacho nimeipenda kwako ni kile kitabu cha Jilipe Kwanza.
Jilipe Kwanza hicho.
Nafikiri ndio katika product namba 1 hii.
Ile ni namba 2, ingawa katika kuuza Jilipe Kwanza kimeuza zaidi kuliko Kigoda cha Mstaafu.
Namba 2 kuliko namba nyingine. Okay, Jilipe Kwanza. Katika ile kitabu cha Jilipe Kwanza kinachosema chochote unachokipata hakikisha unajilipa kama wewe
Sawa. Mhusika unaweka akiba na kuwekeza kabla ya matumizi mengine.
unaweka akiba na kuwekeza kabla matumizi mengine. Jilipe kwanza.
Yes.
Kile kitabu kinanikumbusha mimi 2016 hivi, 15 16 hapo.
Sawa.
Tulikuwa tuna biashara ya chakula, duka la nafaka kama hivi Mangi na nini.
Sawa.
Na tulikuwa tuna import nafaka. Sasa katika biashara hiyo tunaifahamu faida yake ni 200, 300, 200 ndio faida ya biashara ya nani. Sasa hiyo formula ya kujilipa kwanza, ile biashara inabidi uwe na nidhamu sana ya fedha. Yaani katika kitu cha kwanza kwenye ile biashara nidhamu ya fedha.
Sawa.
Maana yake ukila pipi ya 100 tu umekula tayari kafaida kwenye kale kakopo kazima hivi.
Sawa.
Ukichota mchele robo, maana yake umepunguza katika kale kafaida. Sasa katika faida ambayo, katika hesabu ambayo tulikuwa tunapiga haraka haraka by the time ilikuwa unasema chukua 10% ambacho umekiuza jioni.
Sawa.
Kama jioni utakuwa umeuza 30, chukua 10% yake shilingi 3,000.
3.
Sasa uchukue shilingi 3,000. Unaona ukichukua zaidi ya 3,000, 4,000, maana yake ile imeshafanya imeshapungua katika ile hela, katika zile tayari umeshakula mtaji hapo.
Imepungua. Mtaji. Sawa.
Na ile biashara bana haifi mpaka kuja kustukia imekufa. Yaani mpaka kuja kustukia ndio imekufa. Yaani mwanzo huwezi kuiona wakati unamzungusha mtaji, lakini mpaka kuja kustukia imekufa. Sasa katika ile hesabu ya kujilipa kwanza, chukua 10% ya mauzo yote, ndio ambayo ndio tulikuwa tunapiga. Chukua 10% ya mauzo then ndio ujilipe wewe kama wewe.
Sawa.
Ile biashara mimi nakumbuka niliajiri, nikamweka kijana pale akawa anauza. Sasa yeye kwenye hesabu zetu kwamba inabidi itoke 10% pale kwenye ile 10% ndio ugawanye, uwekeze, au kiasi gani uwekeze, kiasi gani uhifadhi kwa ajili ya kufanya kodi pale pale, alafu na mlipe mfanyakazi pale pale kwenye ile 10% inabidi utoe pale upige hesabu zako.
Kodi. Malipo ya mfanyakazi.